Wakisema kwamba hii ni aibu kwa Zuchu, msanii ambaye anazidi kufanya vizuri, lakini pia ni msanii ambaye anakuja kwa kasi. Hii ni baada ya picha kidogo ambazo ni za faragha kuweza kusambaa mitandaoni, lakini pia kuna kivideo ambacho kidogo ni cha sekunde kuweza kusambaa, ikionekana kabisa kwamba Zuchu akiwa katika moja ya mahaba mazito sana, ambayo nafikiri si kitu kizuri kwa kuwa kuna video na picha za faragha, lakini pia zimeweza kuzua kwenye mitandao na kuweza kuvujisha. Kwa hiyo imekuwa ni habari ambayo kidogo ni fupi, lakini pia sio nzuri kwa upande wa brand yake, kwa kuwa kuna mashabiki ambao wanaamini muziki wake mzuri, lakini pia wanakubali kazi zake, lakini sio kwa yale mambo ambayo kidogo ni ya faragha au trending zake. Nafikiri hiki kilikuwa ni kitu ambacho kiliwahi kumharibu pia hata dada yetu Nandy the African Princess baada ya video zake yeye pamoja na Billnass kuweza kuvuja, na hii basi inazidi kuendelea kwa kasi kwa Zuchu pia, kwa sababu na maana kipindi kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanakuamini, basi utaweza wapunguza kwa aina hiyo. Bwana, cha msingi ambacho takiwa kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Hatuboi Media.